Ni Mungu muweza wa yote.
Wewe ni Mungu muweza wa yote.
Wewe ni Mungu muweza wa
Vipi? Mambo. Pole, nimeambiwa rafiki yangu naumwa, nimekuja kukuona. Rafiki yangu kaniambia wewe hapo unaumwa, nimekuja kukuona. Vipi? Kumbe unajua eh? Naona sasa.
Naomba papamba.
Rafiki yangu kaniambia tu wewe hapo mgonjwa, kwa hiyo naogopa utanizuru.
Amekwambiaje?
Kuwa wewe hapo ni mgonjwa wa akili, utanizuru. Naogopa hata kukupa.
Kwa hiyo amekwambia mimi sina akili nzuri.
Ameniambia kuwa wewe unaumwa. Sasa wakati mimi napita hivi naenda kwenye hicho chumba, nilivyokuangalia naona mbona kama vile upo sawa, lakini wao wanakuona kama vile tofauti.
Sasa ngoja kwanza, mimi nataka nikwambie kitu. Wewe umesema kweli alafu utanipa?
Si unaona? Nitakupa. Ukiniambia tu ukweli, nakupa mambo mazuri.
Sasa mimi nakwambia ukweli.
Haya, niambie.
Mimi akili timamu nazo.
Sasa kwa nini unafanya hivi?
Mimi umesikia? Mimi hapa nimejifanya tu chizi. Mimi nilipata ajali. Nilipata ajali ya pikipiki, nimedondoka chali. Sasa nilivyodondoka kule ndio kuna yule mdada ndio nisema shoga yako Amenisaidia ndio kuja kunileta humu ndani.
Shoga yangu.
Sasa nilivyoingia humu ndani nimeona pazuri, unaona mazingira yake, unaona kitanda huku msosi uko sawa, kila kitu. Nikaona hapa ili niendelee kuishi, maana yake nikasema nijifanye chizi.
Ila unajua watu wana wasiwasi kuhusu wewe. Maana walimleta mchungaji. Mchungaji amesema upo, amekuombea zaidi ya mara mbili, anasema uko sawa. Amepeleka hospitali, daktari anasema mbona huyu mtu yuko sawa? Huenda tu ni mwenyewe mshtuko. Huoni kama unawatisha labda?
Walileta mchungaji, walileta na dokta mwenyewe. Nilikuwa nasikia tu dokta anasema vipimo vile vinaonyesha mtu huyu ana akili, lakini sasa mimi nimejifanya kwa sababu na mambo ya msosi. Mimi nilipotoka kule hali mbaya balaa.
Una uhakika?
Haki ya Mungu tena akili nazo.
Niambie kama una akili sawa sawa, unakumbuka jana ulikula nini?
Jana mchana tumekula ugali na samaki. Asubuhi waliniwekea sumu kwenye nani? Wameniwekea sumu kwenye uji. Wamechukua sumu ya panya wanijaribu mimi na akili vizuri. Sasa kama Mungu tu mwanaweza kusema, nikitaka kusema sumu ile nini, nikifikisha hapa nirudishe hivi. Wameniwahi. Lakini mimi akili zote nazo.
Ah, kumbe. Kwa hiyo nikupa utaenda kusema.
Mchezeshe kidogo. Kwa hiyo yuko wapi umesema yuko wapi?
Kwa taarifa yako, yupo hapa mlangoni, alikuwa anasikia kila kitu nilichokuwa nikikuuliza. Na amesikia yote mwanzo mwisho kuwa wewe sio chizi na kwamba unajitambua. Taarifa yako.
Sio chizi why? What? Oh, in process of a progress.
Shoga yangu njoo, shoga yangu njoo.
Akili imefadhaika, mwili unatetemeka, haya ninayoyaona Kwenye macho yangu. Ama hii ni ndoto ilokuja kichwani kama vile foto. Najaribu tikisa kichwa lakini haitoki.
Toka humu ndani na usije kurudi tena.
Madam, mambo haya yanaongeleka madam. Samahani, mimi si nimesikuomba msamaha toka ndani kule, uelewi madam. Nimesema nisamee mwenzako, hali ngumu. Hapo unavyoniona ni mfukoni hapa nimebaki mimi na makolo kwenu. Shilingi 100 sina.
Shilingi 100 una, si ndio? Ungekuwa shilingi 100 ungekuwa mkorofi korofi humu ndani. Ungesema kama mimi sina pa kukaa, nimepona, lakini umenipa hasara nyingi sana. Naita madokta kila siku, kumbe wewe mzima. Napoteza hela zangu, kumbe wewe una akili zako timamu tu.
Madam, nisamee mimi mwenzako nilifanya hivi kwa sababu njaa. Hata kule nilipotoka kule mazingira yangu si magumu. Unapewa makaburi ulinde kweli jamani, unatokewa na akina kalikisti mara hivi. Yaani nakwambia vulumai. Ndio maana nilivyoona maisha kidogo yamekuwa nyororo nikasema niwezi kuendelea kukaa humu. Sasa ndiye nikajifanya chizi. Hapo ndiyo nilipokosea. Nisamee madam, nipo chini ya miguu yako. Nalamba mchanga.
Wewe
Najuta, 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 najuta mimi mlinda makaburi.
lamba tuone. Lamba tena.
Najuta, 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 najuta.
Sasa nakwambia sitaki kukuona ndani ya nyumba yangu.
Madam, nisamee mwenzako, mimi nakuomba, niko chini ya miguu yako chondi chondi. Hata ukinipa kazi ya kupakua pakua nani hiyo mnafanyaga mnawekaga kwenye nani masinki ya choo yale. Hata ukinipa kazi ya kupakua hivyo ni kinyesi sijui. Hata ukinipa kazi hiyo mimi safi tu, napakua tu, sina shida. Humu ndani.
Ukipata kazi utafanya vizuri. Hautokuwa msumbufu. Sasa kama kazi umepata, kuna jirani yangu ni mwanajeshi, anatafuta mfanyakazi. Nadhani wewe utaenda kufanya kazi kwake. Nitajaribu kumuomba ufanye kazi kwake.
Yee, mwanajeshi wa wapi kutoka?
Geti la pili hapo.
Hapana, madam, mimi wanajeshi. Mi madam ndio maana nimekuomba wewe. Mimi kwenye wanajeshi huko nilikuwa naomba humu humu ndani ndio nimesema kazi yoyote wewe nipe mimi naweza kufanya. Nisaidie madam.
Kwa hiyo kumbe wewe unataka ufanye kazi kwangu unisumbue mimi, si ndio?
Sikusumbui mimi, si nimekuapia. Sikusumbui.
Unataka kazi, utaki kazi?
Nataka lakini si kwa mwanajeshi. Fanya.
Kwa hiyo shida yako humu ndani uendelee kufanya vimbwenga vyako. Unajua umenipa hasara kubwa sana wewe. Unajifanya unaumwa kumbe uumwi, na waita madokta napoteza gharama zangu. Afu tena unataka kazi tena humu humu ndani.
Yaani nimenasa kwenye mtego laini kabisa, yani da, yani nimenasa kwenye mtego.
Yaani sijui nimpe kazi, sijui.
Nipe tu.
Sasa ukiona umevuka mlango kuingia ndani, cha kwanza kazi umepata hapa ndani. Ila hakikisha hauingii ndani ya nyumba yangu, utaishi nje.
Yaani maana yake unamaanishaje?
Si nimesema nimekupa kazi ya ulinzi, kazi yako kulinda hilo geti, hilo kubwa hapo, au?
Sawa. Nimekuelewa madam. Hata hivyo nashukuru sana, yani shukrani zangu za dhati kabisa kwenye inbox. Nashukuru madam.
Aya, choma ndani.
Asante sana.
Oh no no no.
Wewe choma ndani bwana.
Dinky made this.
Japo vitisho kila siku, lakini nimezoea. Sina amani kila siku, kugumu kazini, lakini nimezoea. Mlinda makaburi, mlinda makaburi, mlinda makaburi ndo kazi yangu. Mlinda makaburi, mlinda makaburi, mlinda makaburi ndo kazi yangu. Mlinda, mlinda makaburi.
Ya, kwa kweli maisha yanabadilika. Ndio, nilisema maisha yanabadilika. Kutoka kulinda makaburi. Sasa hivi nalinda nyumba sasa. Nimeendelea endelea kidogo. Yani kwa mbali nimeanza kuendelea.
Sasa nahakikisha ulinzi na usalama. Ulinzi na usalama. Huku sasa ndio napambana na wale majambalika wale. Wale wa hivi. Ubongo chali. Chali. Hizi chupa safi. Sasa hapa imefuata nini? Hey! Hey!
Tulikupa mapumziko kwa muda, ila sasa tunaona unajisahau. Nadhani hii chupa unaijua. Sasa timiza agizo letu kwa wakati, usije ukaingia katika maagano.
Sasa agano gani? Mimi na nyinyi jamani tuna agano gani jamani? Hey!
Wewe vipi?
Eh? Ah, wewe umeniona?
Yaani toka umeanza kubambia sijui ukuta, sijui unacheza cheza, sijui unafanyaje, unarukaruka, sijui vyote nilikuwa nakuona.
Ah! Hii, kumbe umeniona.
Nimekuona ndio.
Mi pale nilikuwa nafanya fanya vile, nimekumbuka mwaka 1900 kitu kama mwanzoni mwanzoni mwa mwaka, ndi kipindi kile wazungu wanafanya fanya vile, ndio nilikuwa nakumbuka. Nimetoka pale pale nikasema nije nikushutue. Umeshutuka?
Bwana tonge nishtua. Hivi umekunywa chai? Chai umekunywa nauliza?
Chai nda bado sijanywa sasa.
Nitaka nishangae. Wewe una njaa wewe, sio bure. Aya, kakae kule nikakuandalia chai.
Haya.
Jamani. Alitolea tuli, nikasema mtu si ndio huyu hapa. Sasa hivi vimeanza tena. Tena ndio vimeanza, sijui ndio kwa kasi, sijui vimeanzaje, mimi nashindwa hata kuelewa jamani. Ngoja niangalie chai yenyewe huko maana yake.
Yeye anasema chai. Jamani, hili mitoke hili nini? Mzimu kitu gani? Anasema tumekuacha umepumzika. Maana yake bora hata niendelee kujifanya chizi hivi hivi. Yaani nikijifanya mzima tu hao. Na ile chupa ile sindi ile nimekunywaga kule Savi ile international. Mimi jamani, sasa mimi mbona hapa ndani panaweza kuwa pachungwa? Kweli naweza kufanya ulinzi hivi? Na madam ndio nilete sasa chai.
Jamani, mmenifungia mlango nje, maana yake nini sasa? Huku unakaa ndani huko na remote yako controller unafanya hivi, mimi nashangaa tu. Geti linafunika linawaka, linafunika linawaka. Nauliza mwenye nani amefungwa geti? Kumbe ndio wewe unachukua remote yako unafanya hivi kunisumbua sumbua. Nasikia geti linafanya swi kwamba swi kwamba. Sasa na wai hivi nimekuja kufunga hapa ndio nashangaa ni geti limenifungia kwa nje.
Hivi wewe aliokufungia geti ni nani? Kwa hiyo mimi nitoke ndani, wewe uliniacha wapi?
Ndani.
Sasa kama uliniacha ndani natokaje kuja kufunga geti nje?
Sasa ndio nashangaa labda kama vile una nani ile wanafanya hivi. Uko ndani kule lakini unaweza kufanya hivi geti linafanya baba. Sasa ndio nafikiria kama jamani mmenichoka, mnasema jamani huyu jamaa tumfukuze. Sawa, mngeweza kunifukuza kuliko mnanifungia geti ndani. Na mabomu haya mimi mnataka kufanyaje?
Wewe nisikilize. Ili geti umejifungia mwenyewe huku nje. Ulikuwa ndani, kilichokutoa nje ni nini? Na ulifuata nini huko nje wakati nataka ukae ndani?
Mimi si nilikuwa nafanya ulinzi bosi, nafanya ulinzi. Nimeingia huko nje ndio sijaona mtu. Naye nafikiria mwenye nani anafungwa geti, anafunga hamna mtu.
Wewe ulinzi uliambiwa ulinde nje, ulinde ndani.
Ndani na
Kilichokutoa nje ni kitu gani?
nje.
Yaani umetoka nje mwenyewe, alafu unaanza kulaumu watu, oh kama mmenichoka. Wewe mimi nishaanza kuchoka ujue. Nimeshaanza kuchoka kabisa.
Sasa amefunga geti na kufungua nani?
Ndio nikuulize wewe sasa.
Tuulizane.
Hii ni kazi. Sasa nisikilize. Siku nyingine ukinisumbua nitoke ndani kuacha kazi zangu kuja kukufungulia wewe geti nje, unagonga gonga, unapiga piga kelele. Wewe nitakachokufanya wewe.
Maana yake sasa ndio bosi anuniwi sasa. Haya basi mimi ndio chizi sasa. Nimeshakubali uchizi na mimi hapa chizi.
Na siku nyingine ujifungie geti nje afu anze kunigongea mimi nije nikufungulie wewe. Siku nyingine narudia tena, utanijua vizuri.
Umenifungia geti mwenyewe, unachukua remote ile unafanya hivyo, alafu saizi hapo unasema oh, ngoja kufungia.
Unapoongea maneno yako ujue hapo unaongea na nani.
Ah, limeniteleza bosi, samani.
Wewe unaweza kuongea na bosi wako kama hivyo?
Ah, limenitoka. Unajua sisi wale Wapogoro kule ndwanga mlomo hapa sana ndio kuna tofauti.
Akili imefadhaika, mwili unatetemeka, haya ninayoyaona kwenye macho yangu, ama hii ni ndoto ilokuja kichwani kama jaribu tikisa kichwa lakini haitoki, haitoki.
Mwenyewe nani?
Hasa ni kwa nini namuona mimi tu? Oh. Mbona hii kazi ngumu, oh ngumu, najaribu hata kuvuta ndumu, kumbe nazidisha sumu. Umasikini unanihukumu, unanihukumu.
We nani na unataka nini hapa kwenye nyumba yetu?
Siongei na mbwa, namtaka mwenye mbwa.
Mbwa? Maana yake mimi unazungumza na mimi unasema mimi mbwa. Wewe unanijua mimi vizuri wewe? Wewe, hebu rudi nyuma hapa. Tulia wewe, unafanya hivi maana yake nini sasa? Unataka kuingia huku unachukulia baridi au? Toka nje. Toka nje! Nimesema get out in outside in the process of progress. Ah, nimefunga mlango na kwamba utoke. Toka nje.
Ngoja ongee na mwenye mbwa.
Unampigia nani? Toka nje nimesema.
Oya, huyu mbwa wako bwana nizuie hapo getini.
Anakuzuia? Hebu mpe simu.
Oh, bosi. Bosi.
Una mamlaka gani ya kumzuia mgeni wangu getini?
Ai. Ye mwenyewe tena mawenge yake tena mwambie karibu ujisiki huku nyumbani.
Ruhusu apite ndani sasa hivi.
Aya, aya mtukufu.
Jiangalie tutakufukuza kazi.
Hizi dharau sasa hizi mwanangu, hizi maanake hizi dharau sasa maanake. Ukiwa una hela mtoto wa kiume unaonekana kama mshangazi. Mtoto wa kike anasema, "Wewe siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa." Maanake mimi ndio yule mwenye miguu minne anafanya we we we. Ah, jui kama mimi ni nyawa. Na wewe unaangalia angalia nini hapa? Nenda nyumbani huko unamwangalia. Manyanya so zarau, masimango zarau. Manyanya so zarau, masima. Manyanya so siwezi, siwezi.
Stani. Stani. We Stani. Uko busy na PC tu muda wote. Unanisikia? Mimi naondoka. Kama kawaida yangu, kesho kurudi humu ndani. Huyu Taila getini huyu muangalie kwa makini sana, sawa?
Sawa dada.
Itika sawa afu unakuwa uelewe.
Nimekuelewa dada.
Nimeketi kuni mawingu wala sina tabu, faraji ya aliye juu kwenye redio za watu.
Oe.
Eh? Bosi huyu kumbe rafiki yako mwenyewe amefika pale, amekuja na sigara refu mpaka huko anafanya kanipulizia, alafu anasema Mungu asikafanyaje? Kumbe rafiki yako.
Umeona sura hii? Siku nyingine akigonga geti mruhusu kupita ndani moja kwa moja.
Mimi sikumbishie, yeye mwenyewe tu ndiye akasema nani, lakini bosi huyu rafiki yako ameolewa.
Funga mdomo.
Bosi huyu si mguu wa kuku. Mama yangu, mama yangu bosi, subiri kwanza, subiri nisije kwambia utoe, nimesema huu si mguu wa kuku, mnaenda nao wapi?
Shika. Piga.